Hello wapendwa, nimekuja kwenu na leo mada nyingine nataka tuongelee siku ya leo. Wandugu zangu, nataka niwaambie kwamba unapokaa kimya na kutazama katika dunia hii tunayoishi, unapata muda mzuri wa wewe kujifunza mambo mengi, na kila wakati tunagundua kwamba wale watu wanaokaa kimya na kutazama yale yanayoendelea wanakuwa watu wenye busara na akili nyingi sana kuliko wale wanaoongeaongea na kwenda na maisha haraka haraka. Nataka nikwambie kwamba ndugu yangu, dunia inaenda haraka sana, iko kwenye spidi kali sana, lakini nakuomba tu jaribu kutulia, kaa kimya na uweze kutazama, uone namna jinsi dunia inavyokwenda. Najua sasa hivi kila mtu yuko mbioni kwa sababu ya maisha, lakini pale unapokaa kimya na kutazama yale yanayotokea katika dunia hii, utajifunza vitu vingi, utaelewa watu na tabia zao. Maana unapokaa kimya na kutazama, kuna hali zingine ambayo wewe unaweza ukaona bila hata wewe kusikia neno kutoka kwa watu, bila watu kujua kile unachokifanya. Unapowatazama tunakukaa kimya, unajifunza vitu vingi. Hakuna haja ya kuongea ndugu yangu. Nakwambia kwamba jitahidi wewe unakaa kimya na kutazama yanayotokea, iwe kwenye familia, iwe kwenye maisha ya kawaida. Kaa kimya tu na uone yale yanayoendelea na macho yako. Ndio hapo utagundua watu jinsi walivyo. Hapo ndio utajua namna gani uweze kuishi na watu wengine. Na hiyo inatokea watu hata kwenye mikutano, unajikuta mtu kila saa anataka ajibu swali, lakini nakwambia ndugu yangu, pale unapowahi kujibu swali kwenye mkutano, ndio utajibu, unaweza ukajibu vizuri wala vibaya, lakini kuna mtu mwingine anaweza kakaa kimya, anatazama, na ukimya wake ule anakuwa ndio mwenye busara zaidi, kwa sababu anajifunza kila mtu ambaye yuko kwenye mkutano na anaelewa tabia za watu, na mtu huyo huwa anaelewa kitu gani kilichopita katika mkutano kuliko yule ambaye yeye anajiandaa kila saa kujibu maswali. Na kama unaamini kwamba ndugu yangu, pale unapokaa kimya na kutazama waweza kujifunza mambo mengi tofauti na kwenda haraka haraka na kuongeaongea, weka mawazo yako hapo tuweze kujua kwamba ukimya na kutazama ni somo ambalo linazidi kuongeaongea hovyo bila kuwa na utaratibu. Asante sana na Mungu ataenda kutubariki wote. Amena.